Hey my besties, let me tell you one thing. Usingoje ile time Mungu atakubless with millions of money ndo uweze kusaidia maybe the orphans, the people who are in need, people who are in need. No, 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 no. Please, if uko na kitu, please try your best na hiyo your 100 you can do something kwa mtoto mwingine pale nje, maybe ana pen, maybe ana kitabu, yeah. And I like giving people their flowers while they are still alive. Obinna, receive your flowers. May God keep blessing you. So my besties, there is this video Obinna did kwa the Obinnas, and hii ni channel yao the kids, and walikuwa nafanya hapo hiyo video, and Rose was there. As you all know, Rose is Obinna's adopted kid. Yeah, and she came over to visit them. At least bond now watoto wengine kina Lola, kina Prissy, Big Man, Hada. And guys, and it happened, Obinna akauliza Rose, akauliza the kids, watoto wake, if wanataka Rose abaki or arudi. Kids were like, "No, no, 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 Dad, we don't want Rose to go back. Instead, tunataka abaki na sisi aishi huku." And then Obinna, at least ndio ikuwa at least kusikuwe na mtu amefinyiliwa sana, akauliza Rose if atabaki or pia anaona aje ama atarudi. And Rose alikuwa like, "Yeah Dad, nataka nibaki na nyinyi." And the kids walifurahia, walishangilia, they were like, "Yes." And then after hapo wakaambia Obinna, "Dad, tunataka Rose akuje shule yenye tunasomea." And but Obinna was like, "You know, Rose might not come to your school, but ninaweza nikamtafutia another school yenye iko better, you know guys, cause you know ile shule watoto wa Obinna wanasomea, it's quite expensive, and you know with this economy, and ako pia na watoto wengine ameadopt kina likes of Chantel. Yeah, Chantel, the girl who wrote a poem to him, and akaweza kuadopt pamoja na brother yake, that is baby Hayden, and akasema that the bills will be on him, ikuwe ni rent, ikuwe ni what mambo na shule, school fees ni yeye atasimamia. So that's why ata make kupeleka Rose to their school, cause pia anataka balance, kila mtu a feel at least, yeah. And that is a good thought. That was nice one. May God keep blessing you, Obinna. We love you. And so guys, kunanyesha, so bear with me. Sijui kama hiyo sauti iko sawa, but anyways, we have to do this cause bana. Yeah, so after that, hivyo ndo kulienda. Obinna akaambia watoi that Rose might not come to your school, but nitamtafutia another school around yenye pia ataweza kusoma, and that was the best thing, at least atoke huo kwa children. So oh my thing. So and guys, let's keep supporting Obinna because he's doing an amazing job, and that's why pia Mungu naye anazidi kumbless kila siku. Yeah, aendelee kuinua watu wengine zaidi na zaidi. Wale watu wanawachukia yeye na demu wa Facebook, you better shut up. Yeah. Kweni kitu mkae kando, wivu tu itawamaliza. Obinna, team Obinna, we are strong and we are not going to hatutaweza kusimamishwa na mtu yeyote atuambie this and this. No, we know what we are. We know vile Obinna anafanyia watu pale nje, cause ni watu wengi maisha yao imechange through Obinna. Mtu wa kwanza and mwenye sahi ako successful in the hands of Obinna ni demu wa Facebook, that is baby wake, yeah. Yeah, so the kids walifurahia, and guys, mkiona Rose, she's a vibe. Yeah, she's a vibe. Ah, yani guys, ukiona those kids wakiwa pamoja, how many are they? Five of them. Yani huwezi imagine that, or huwezi ukajua that kuna mmoja mwenye si their blood. Huwezi ukajua unless mtu akwambie, cause wote tu wanafanana vile wana bond, damu zishasikizana. And Obinna is a blessed, blessed guy. Mungu aendelea kumuinua, tumuombee pia sisi. Hao ni wale watu tunafaa kuwaombea in everything. Tukiomba maombi yetu pia tunaminclude kwa Our prayers. Yes, mliona vile alifanya huko Kisumu na huko hey, Basin Mall. Mambo ilikuwa lit. The dance yenye alidance na baby, of course, lazima tumalizie this video na ma vibes. Niliona kwa comment section watu walikuwa wamefurahia cause pia kuna mtu alisema that sikukosea kuamka saa 10 kwa watch. Eh? Yaani mtu anarauka tu akifikiria Obinna alikuwa na show, let me check what happened. And ilikuwa successful, tunafurahia, mambo ilikuwa firi. Yeah. Na more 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 blessing are coming the way. Mungu aendelee kulinda Obinna. So guys, kama huja subscribe, naomba subscribe, like the video, turn on the notification bell so that anytime naenda kupost a video, YouTube will send you a notification. So sitaki u miss out. Yeah, keep supporting me. We are to 10K subscribers. Thank you so much for 5K subscribers. And tupatane kwa wakati mwingine tu kama huu.